Asifiwe sana. Kuna wale wapendwa wangu maalum kabisa, nimeongea nao jana kwenye redio. Ilikuwa ni saa 6 usiku, wakasema leo watakuwepo nyumbani mwa Bwana. Kama wale wapo, tafadhali naomba akamuone mchungaji Matemba, maana tulikuwa naye kwenye redio usiku pale. Mchungaji, naomba usimame tafadhali, usimame. Huyu ndio mchungaji Matemba ambaye jana ulisikia sauti yake kwenye redio, tulikuwa naye mpaka saa 6 usiku pale. Kama tulikuwa kwenye redio wote, wengine walituma shuhuda, nikasema tutakuwa pamoja nao leo asubuhi. Naomba mchungaji Matemba tafadhali uende pale nyuma ili kwamba watumishi wa Mungu ambao tumekesha nao kwenye redio na usiku waweze kukuona pale. Alafu baada ya ibada hii nitakaa nao mazungumzo maalumu. Sikia tena amina yao. Bwana asifiwe sana. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Basi wale wageni wangu maalum kabisa, nimeona wa kwanza yule abarikiwe, amfuate mchungaji Matemba. Tutakuwa na mazungumzo maalum na niliwaahidi kwamba nitaongea nao pale ofisini na nitafanya hivyo kabisa kabisa. Karibu.
Asante, pigie Yesu makofi mazuri. Wow. Unaweza ukatembelea watu watano ukawaambia tu Happy New Year. Alafu kuna kitu kimoja niseme tu kwa hii. Tumeingia mwaka mpya huu, kinamba imebadilika, si ndio? Na sisi tubadilike. Tumeelewana vizuri? Na sisi tufanye nini?